Wito kwa serikali kuu kupitia idara ya elimu kuwapa fursa wanafunzi katika vyuo binafsi kuchukua mikopo ya ufadhili wa elimu kama ilivyo kwenye vyuo vya umma. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa chuo cha utabibi cha Commonwealth katika jiji la Kisumu, afisa mkuu mtendaji wa chuo hicho Olivia Okoth amesema kwamba wanafunzi katika vyuo binafsi wanakumbwa na changamoto za ukosefu wa fedha za ufadhili wa masomo. Kuhusu suala la ajira, Daktari Rose Benta Owuor ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Maseno amesema kwamba tayari taifa linakumbwa na changamoto ya ukosefu wa nguvu kazi hasa katika sekta ya afya, huku akitoa wito kwa vijana kutokata tamaa na kuwataka kuendelea kuzamia masuala ya utabibu.
We always say that every Kenyan has a Kenyan right. For those funds that are accessed by other Kenyan students in public TVETs, we champion that we also have our students access these funds like HELB and things like that, so that we are able to enable these students to study well without missing classes. We do know that there's a petition in the parliament right now. It's being discussed by the Education Committee and the Health Committee concerning some of these grievances that the umbrella body of private medical colleges put front, that is AMTI, which is we are talking about duplication of fees. We are also talking about financial access to our students, such as loans. And these are some of the issues that are being discussed. And I want to ask that the people concerned with these matters discuss these issues positively, knowing that even at a stage where we are dealing with the private space, we still have lack and we have families who desire to join us.
We have brain drain. Right now, a lot of health professionals are trained, but because of our country is not able to provide good employment opportunities or conditions, a lot of the workers, highly skilled and well-trained, are moving to other countries. It would be important to have more trained. And as we are saying, we have more organizations that are now recruiting our workers to other markets, which are able to have higher offers and better offers than here.
Bila shaka mtazamaji, imegonga saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi. Kwa sasa tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usisahau, tukirejea tutakuwa tunakuja na mjadala kwa